Ni star I think zaidi yangu. Alafu mama Wema mimi ni mtu nayemheshimu. Alafu jishikilie, katafuta kwa gombanisha watoto wenzio Sinza huko Kinondoni. Koma malaya. Koma, sigombani na mama. Kwa na mama. Mama kanichia shushu moja ambalo sasa hivi limekaa liko eh? Alafu hata nikigombana naye mimi sio mama yangu bro. That's not my mom. Ila namheshimu kama mzazi wangu kama. Sawa? People are so fake. So kwamba mama Wema ndo mama wa kila mtu. I beg, commercial language. I beg, you. I know Wema, that's my friend, that's my girl. Mama yake tunaongea kwenye simu tu. Jana nimepigwa shushu mara kwanza, yani wa. So what? I beg, I beg, I beg, come on it. Watu jamani wasiwe na amani. This is free world. Alafu ngoja niwaambieni. Mama Wema kakaa Marekani. Wema kakaa Marekani. Ni watu ambao wana open mind. Kuongea ni kawaida. Kwa hiyo kama unaona hapa mtu anachambwa, baby, wewe ndo ukajichambe uoshe uso sababu uelewi kinachoendelea. Umekuja tu hapo na MB zako 200 unataka kufanya wewe unamsema mama Wema. Ngoja kumsema mama Wema. Kasemwa na Google huko, ukienda unaambiwa kabisa mama yake Isaac Sepetu sijui Wema. Do that. Mimi ni mtu mwenye najiheshimu. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Mimi ni mtu nilonyoka. Hajamkosea mtu. Hata mimi hajanikosea. Baby, mbona yeye kwa yaani ninavyokuambiaje? Ningekuwa karibu angenitia singe, maana nilikuwa naongea mengi. Yaani kalisikia tu ile wewe naye nyamaza, usikuta kanivumilia. Ila mimi naongelea kwamba swala lishakuwa public. Kwa nini hamlijui? Si wamepost watu wote. Mbona mnafanya kama mimi ndo naichukua pambe? Yaani jambo liko huko au kwa sababu siwezi kutype, siwezi kuwa comments. Mimi ni mtu wa live bro. Siwezi kuandika kucha ndefu sana, my nails too long to type. Na kipilipili kiko very very time out kwa ajili ya kutengeneza nywele. Msinigombanishe, mmeongea kuhusu Hamisa, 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 Hamisa. Hamisa shoga yangu, Wema shoga yangu. Kugombana na mimi pia hawawezi na mimi siwezi abadani. Nikiwaona meno yote 32 yametoka na alovunjika pia anaonekana. So what the fuck for to fight for? Hii baki kwamba ujumbe tumeupata, mama kalitandika zulia, walolalia walalia, walotembelea watembelea, walovuka wavuke. Popo mbili vuka mtu. Mambo. Umenielewa? Sauti kama dume, yes, Ochu, nimekuzidi sauti. Usikute hata nimekuzidi vingi, nimekuzidi sauti, nimekuzidi hela, nimekuzidi uwezo, nimekuzidi umaarufu, nimekuzidi dhambi. Dada deki. Sauti yangu mimi ni mubaba wa makamo mwenye anaongelea na video call hivi. Unamjua baba anaweka simu hivi? Ukimwona mbaba anaweka simu hivi, ujue hapo hela ipo, ndo mimi. Mwenye sauti yangu. Yaani ukimwona tu, so unaongea na mwanaume anakukalia hivi. Hey baby girl, ah ah. Tota kanoma anaongea hapa. Halo, uko wapi msichana? Umerudi? Yeah. So mwanaume unakaa unajipanga t-shirt ni hiyo. Yaani ni t-shirt. Mubaba simu anaweka. Ndio sauti kama hizi. Yaani unakuta mwanaume ajue hata kushika kamera ilipo. Anakuwekea hata sikio. Ndo niko ofisini. So mkaka anakwambia niko Mlimani City. Ah ah. Ah. Tushachambwa. Tafuta wa baba. Watu wanaojielewa. Ina maana wao wajielewe. Hata nunia tena sitaki ugo. Baki. Watu wanaweka simu hapa, achana nao, wana hela. Yaani ukiona tu mtu kakosea namba akakupigia video call, simu iko hapa. My friend, huyo ndo mume wa kuolewa naye. Yaani simu imekaa hivi. Olewa haraka. Simu imekaa hivi. Olewa haraka. Olewa haraka na huyo baba. Yaani mtu simu imekaa hivi, olewa haraka. So unampigia kijana yuko na ring light kama anakwambia anafanya challenge ya TikTok. Yuko busy anakwambia oh my love, you know. Wewe. Mwanaume yuko kunka, wewe. Mwanaume anakuonyesha mazingira, yo baby niko Mlimani City somewhere, wewe. Mwanaume simu apokee hapa. Hapa. Hebu jamani saidieni maji ya kunywa. Kwani mimi sina cha jamani muda. Mbona niko mwenyewe? Umenielewa? Let me give you the fact. I don't care. I might be dead tomorrow. I might be dying even today. Oh, day. Nitakufa one day. That is it. So nawaambia. Whozu ache kwa maneno. Nachojua mimi Wema ana kwake, Whozu ana kwake, ila wamepanga karibu karibu.
This is not a one side thing. I'm telling you the fact. Wanaishi wote kule Mbweni karibu karibu. Alafu baby nikwambie kitu. Sisi tunaweza kukaa na mwanaume mbali tunempenda sisi. Maana mimi ndo nikiwaga kwenye uhusiano nataka ule baba nikiwa nimeshika sindano hivi yeye atungeuzi. Nataka mimi nikiweka chupi ya hivi utafanya ta, yani ninavyowaambia penyewe nimekaa usikute bwanangu yuko ndani. Yaani ni kwamba sisi ndo tunapenda hayo maisha. Sisi tukila tu peanut butter huko tunawataka wakaka. Umenielewa? Alafu pia watu kupendana kuishi pamoja, dunia ya kusema sijui fulani anampendea fulani kitu fulani ni zamani. What is it? Yaani naomba tu hichi kitu kiwe wazi. I'm sorry if anybody will feel offended. I'm really sorry. Natanguliza shakumsi matusi. Hichi ni kitu ambacho kiko wazi. Anachokihitaji mzazi wa rafiki yangu kitokee kwa rafiki yangu ambaye rafiki yangu sasa hivi akisema eti Whozu anaachana na mpenzi wake, atakayeteseka ni mwanamke zaidi. Sisi ndio tutakayeteseka. Yule anaweza kaondoka for aibu tu, lakini deep truth, Wema anampenda sana Whozu, and people has to understand where your happiness live. Ukiongelea mtu ambaye kaacha pombe muda mrefu, Wema she has been back and forth bro. People going through a lot. This fame you guys say, hey, I love you, I love you, I love you. Like, this fame can kill us. This fame is very hard to control. This fame plus mtu, unanielewa? And this fame plus mtu ana jina, ana skendo, akusemwa, anakuja anapata mtu ambaye anamwambia tu, baby, I give you love. I give you love, tulia. Don't go out. Wema, after a long time, I just see her in these 2 years ametulia, for real. Maybe tunajuaga mtu akipata upendo wa kweli kwanza anapoteza watu wake wa karibu. First of all, inawezekana toxic love cost things. Mimi ninaongea hivi kwa sababu bwana, mimi hata angenichamba Yesu ningemwambia tu haleluya, kwa sababu ndo nachotaka mtu aninyooshe ili niwe sawa, si ndio? Right? Mama hajanikosea na hawezi kunikosea. Ila back to the feelings. This is very very deep. I share some things with her. I feel like she can't stop mama nyamaza, lakini furaha ya mtu maarufu kutoa, nyinyi mnajifungia, mmetuacha kwenye majumba yetu tumejaza mataa. Did you know we are not happy? Did you check your friends? Je, unawatafutaga marafiki zako? My friend, my friend, watu maarufu tunaumia mno, tuna upweke ambao mtu paka anaamua anasema acha fulani aende, fulani aende, nibaki na pia familia. Mimi mwenyewe nina familia yangu inanisumbuaga kinoma, nasema tu haiko Insta. Familia ndo mnaongoza kutua, yani muna add more problems in our life, because right now you don't need to know, you know you don't need. This is new stress for Wema. This is new stress for her because mtu kama Hamisa, support yake ya kwanza tunamuona ni mama yake, mama yake anamsupport. We never hear that woman shit. Lie lie. Hajaita kuja pa kusema Hamisa jana hajanipa hela mtandio. Sijui nini. Hamisa never, and we don't know shit about them. So mtu akiwa ana find her happiness, let them. Hebu tujaribu sana kunini? Kuacha watu watafute furaha zao. This is really deep. Naambia kweli, watu maarufu wengi hatupitii furaha. Watu wa maarufu wengi mpaka unamuona mimi mtu nimeamua, nimemwacha mjomba, nimemwacha shangazi, nimemwacha mdogo wangu, nimemwacha dada, niko na mtu baki nyote hamumjui, ananipa furaha. Kuna muda naona hata smile like yes, leo nimecheka. Kwa sababu nikwambie kitu, kila mtu atakuja. Mimi kama mimi nikikaa sasa hivi nikiona simu imeingia, mtoto anaumwa, magoti yamedondoka, this nobody makes me happy, people take me as a billionaire in the family. So kuna mtu ambaye yuko tu pale, baby, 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 this has to be straight. Kweli thamani haiwezi kuendana na love. Thamani yetu inakuwaga kubwa, ila hakuna mtu anaweza kutufuata na hiyo thamani tuliojitengeneza, cause yes, we look big, we look celebrity, we look luxury women ambao tunataka mabatiki ambayo yana malumalu, maboburiski, macheni. So no man can tongoza us. It's not easy. It's not easy, my friend. No, hata kama mtu anakupenda atasikia tu my crush, my crush, my crush. Hakuna mtu atakwambia nakupenda, nataka kuzaa, nataka kukupenda, nikuoe, sijui nikuweke ndani. Never. So if somebody anakuwa na furaha na maisha yake, jamani, mimi I don't care. I don't care at all. Na kama mtu anahisi niko kwenye penzi ambalo anataka kuniokoa anisaidie, niletee huyo mbaba kuongea hivi sasa. Uniletee huyo mbaba kuongea hivi. Kabisa.
Mimi ninaye mpenzi wangu na ndio maana naogopa, yani naogopa sana. Yaani jamani siku hizi watu watakwambia kabisa huyo si umemzaa, huyo si mwanao, huyo si mdogo wako, huyo mtoto umemfanya nini, Gigi unambemenda. Cause people don't give a fuck about your happiness.